Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani na wale ambao sio Waislamu, ni mwendelezo wetu wa mada tuliyoizungumza jana. Leo nitaizungumza kidogo kwa upana. Nimeanza kupata mwanga mkubwa sana wa kupima kiwango cha akili za baadhi ya Watanzania. Nimegundua kitu kibaya sana kwa Watanzania walichonacho. Kwanza, wengi hawajui la kufanya. La kwanza, wengi wa Tanzania hawajui la kufanya, na marais wanaoiongoza nchi nawapa pole sana, kwa sababu wapo katika kipindi kigumu sana, wanaongoza watu wajinga. Na ndio maana mtaona hata mkisema nini rais anacheka tu, ameshajua watu wajinga hawana uwezo wa kufikiri. Mtu asiyekuwa na uwezo wa kufikiri kazi yake ni kulalamika na kutukana watu. Hana idea yoyote, hana focus yoyote, hana. Ndio sifa ya mtu mjinga. Jambo la pili, ushamba. Ushamba, mtu katoka Mwanza vijijini, Musoma vijijini, Moshi vijijini, kasoma soma, kaijua Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kusoma chuo kikuu. Wewe unategemea kwa akili ya kawaida mtu atakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri? Anajua anakuwa kweli amesoma, lakini hamna kitu. Mshamba. Jambo la tatu, uwezo. Wa Tanzania wengi wetu uwezo wetu ni mdogo wa kufikiri kutokana na matukio tulionayo, kwa sababu Mtanzania anaweza akasimama hapo akakubali kitu akaja hapa akakataa kwa kushawishiwa tu. Ukimuuliza sababu nini hajui, lakini anakurupuka tu kusapoti vitu ambavyo vya kipuzi. Hivi mfano mada tuliyozungumza jana, mtu mwenye akili unaweza ukacomment unatukana? Mtu mwenye akili timamu ulielelewa na wazazi, sio chokola, sio muhuni. Unaweza ukawa ni kiongozi wa dini kumbe muhuni. Unaweza ukawa umesoma mpaka chuo kikuu kumbe ni muhuni tu. Kina Tyson ni matajiri lakini asili yao ni wahuni. Wako Marekani kule na wanapiga watu kila siku. Sasa msije kufikiri muhuni mpaka uvae jinzi, upite barabarani umejichola tatu. Hapana. Unaweza kuwa ni mtu mjinga, umevaa tai uko ofisini. Umefika pale kwa bahati nzuri tu. Kwa bahati mbaya ndio umekufikisha pale. Au umebebwa bebwa. Sasa Watanzania wengi wanasoma ili wapate pesa au wapate kazi wawe matajiri. Ndio akili za wengi wa Tanzania. Kumbe wanashindwa kujua kusoma sio maisha. Kuna watu hawakusoma wanayo maisha. Nataka leo nilianzie hili neno. Na kuna Watanzania wengi ukiwauliza mnaichukia serikali kwa sababu gani? Hawana sababu yote ya msingi. Mimi nimejitahidi kuhoji watu wengi sana. Yaani mtu anazungumza mpaka unaona kichefuchefu. Nini ushamba? Kuna mtu ukimuuliza, wewe unasema Tanzania haijengeki, hakuna maendeleo, rais hafanyi kazi yoyote, serikali imeseize, serikali imeparalyze. Hebu tuelekeze badala ya Tanzania kwa Afrika Mashariki, wapi nchi iliyojengeka? Hana la kusema. Oh, watu wanalala njaa. Oh, sasa dunia, kwani watu wakilala njaa ndio hoja Tanzania haijengeki? Hivi kwa akili yako watu milioni karibuni 70 wote watakula milo mitatu? Samia amekuwa Mungu sasa. Kwa kuna mambo mengine tusiongee kama watu tumekula pombe za kuoza za kuchacha, chibuku kimechacha. Tuongee kama watu wenye akili. Maskini hata Mungu anawajua wapo. Itakuwa serikali hii maskini Mungu anawajua wapo. Ndio maana akawataka watu wenye nacho wawape maskini. Ukimuuliza mtu, hebu tueleze kwa nini unailaumu serikali sana, atakwambia hii imetudhulumu uchaguzi. Sasa wewe una akili kweli? Yaani sisi tukailaumu serikali kwa sababu imekudhulumu wewe uchaguzi kutokwenda bungeni au kwenda Ikulu, ndio tuilaumu serikali? Mimi serikali nailaumu kwa kushindwa kutekeleza wajibu wake wa kimsingi. Lazima tuwe watu wenye akili na kufikiri. Nailaumu serikali kwa sababu ya kushindwa kutekeleza wajibu wake wa kimsingi. Na wajibu wa kimsingi wa serikali ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, Ni kusimamia elimu bora. Tanzania elimu ipo, japo kuwa elimu ina gharama, lakini elimu ipo. Kama mtoto wako hataki kusoma, hataki yeye mwenyewe. Kuanzia darasa la kwanza standard 1 mpaka 7 free of charge. Form 1 mpaka form 6 free of charge. Na hizi hizi shule mnasema Kayumba Zakata, wako madaktari bingwa wamesoma hizi hizi, tunawajua na ni jamaa zetu na ndugu zetu. Wewe kama mtoto wako ameshindwa kusoma, hana kipaji cha kusoma, peleka huko akawe makenika, peleka kamfundisha udereva, kazi za watu ambao hawana elimu. Sio kwamba nasema hivyo madereva ni wajinga, ndio kazi za mtu ambaye hakusoma. Peleka huko akalime. Si basi? Kama kwa sababu kusoma ni kipaji, usichukilia serikali. Mbona watu wenzako wanasoma? Jambo la pili kwa serikali ni kujenga misingi bora ya afya. Afya nchi hii Rais Samia anaweka na ameshaweka na anaendelea kuweka. Hesabini, muhesabu hospitali za kata, vituo vya afya, hebu vihesabuni nchini viko vingapi? Utalinganisha vituo vya afya nchini na Kenya na Uganda? Unaposema Ulaya uwe na akili bwana, usitulinganishe sisi na wazungu, ukatulinganisha sisi na Waingereza. Waingereza wametawala nusu ya dunia. Wamarekani wana rais sijui 40 na ngapi, ukalinganisha na Tanzania wana miaka mia ngapi wamejitawala zaidi ya 300. Wewe una akili? Tanzania hata karne moja hatujafika toka tumejitawala. Kweli kichwa chako kiko sawa sawa, kina uwezo wa kufikiri? Wacha niongee leo. Msifikiri mnaponigusa mimi ni mtu mjinga kama unavyofikiri wewe. Mimi sitegemei mawazo ya mwanasiasa kupata ndio niseme. Mimi nasema mwenyewe kwa kusoma na kwa kutembea, kwa kuona. Mimi sio mjinga kiwango hicho. Mmoja mjinga mmoja jana anasema, "Oh shehe, wewe mambo ya siasa ache, fundisha dini tu." Wewe una akili kweli? Siasa unaweza kuikataa? Ili nipate maisha yangu ya kila siku lazima niingie kwenye siasa, nimchague mwanasiasa bora, nipate mbunge bora, diwani bora atakayekaa kwenye halmashauri huko, rais bora atakayeingia Ikulu. Sasa wewe una akili kweli? Siasa ni sehemu ya maisha. Mbona wakisema maaskofu waambie fundisheni dini au umetumwa? Wakisema maaskofu waambie fundisheni dini tu, kamwambie mzazi wako kwa kufundisha wewe dini. Kwa lazima nikufundishe mimi dini? Yaani baba yako na mama yako ameshindwa kukufundisha dini, unaniambia mimi nikufundisha dini? Mimi sifundishi dini. Toka lini ulisikia mimi nafundisha dini? Mimi sifundishi dini. Kazi yangu mimi ni kuhubiri watu wamjue Mungu. Sifundishi dini. Nenda kamwambia mama yako na baba yako akupeleke kama kanisani, kama msikitini, kwa madrasa huko, au ukapate komunio, mafundisho komunio, ndio ukasome kwa dini yako. Siletee maneno ya kihuni mimi. Mimi nafundisha dini. Mtu mjinga kabisa wewe, hata hujitambui, uko daraja la 6 huko dunia mwisho huko. Unaiwaza kula madafu asubuhi. Sikiliza tukwambieni, msifikiri hatuna akili, tuna maarifa. Tuna akili. Serikali kuna mambo ikishindwa kuyafanya ndio tunapaswa tuilaumu. Huduma za afya, elimu, serikali inafanya na imefanya. Miundombinu ikiwemo barabara, reli, umeme, serikali imefanya na inafanya. Dar es Salaam yote imefunguliwa, sio serikali. Kwani hao Chadema au CUF ACT wakija watafanya lipi jipya zaidi ya haya yanayofanya? Wao wataishusha mbingu au watajenga chuo kikuu kila kaya? Au kila Mtanzania atakuwa na daktari wake bingwa? Au watagawa masufuria ya chakula? Mnaongea na watu waliotembea duniani, dunia wanaijua iko kiganjani. Mimi sio la 7B. Yaani nakueleza kabisa kabisa brother. Unapoongea na mimi yani kuwa makini sana. Na uwe umeijua dunia. Mimi nimesomea kusema. Narudia, nimesomea kusema. Kwa unapoongea na mimi ujiandae na ujipange. Ujipange. Kama una hoja kaa kimya, kakae na mkeo jikoni katakata vitunguu. Kwa lazima na wewe useme.
Kakae na mkeo, chukua kisu msaidie kukatakata vitunguu. Kwa lazima useme. Usilete lugha za kihuni hapa bana. Sisi tuna haki ya kusema hii nchi yetu. Wazazi wetu wamepigania nchi hii. Wazazi wetu walijitolea wakaingia ndani ya nchi hii, wakapambana na Idi Amin wakamtoa ili Afrika ipate haki, Tanzania ipate haki na uhuru wake. Wakamlinda Mwalimu na hawakufanya ufisadi wa aina yoyote katika nchi. Wamefanya kazi, wameridhika na mshahara wao wa senti hizo hizo, wakastaafu, wamekufa maskini. Sasa unataka turudishe nyuma kwenye ujinga sisi? Acheni maneno ya kipuuzi. Serikali inafanya. Sasa nakwenda hoja ya jana ya Joseph Sinde Warioba. Kuna watu ni wajinga. Mtu mmoja na comment anasema huyu anajiita mjinga mmoja yuko kwenye YouTube na nishamkanya mimi, simtaki. Anajipendekeza pendekeza sana kwenye YouTube yangu. Anasema wewe Mwaipopo mtu mjinga sana, unamuita waziri mkuu mnafiki. Allah, come on. Yeye mbona anamkosoa rais hadharani? Yeye na rais nani zaidi? Warioba na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nani VIP? Kwanza kuonesha Warioba alikuwa hana uwezo hata kwa waziri mkuu aliupata tu kibahati bahati. Huu ndio kweli. Hakumaliza waziri wake mkuu. Aliteuliwa na Mzee Mwinyi kwa waziri mkuu wake. Mwinyi akamwona kuna anachokifanya ni majungu tu Ikulu. Akamwambia kaa pembeni. Kaa pembeni. Huyu mzee Sinde Warioba. Si alikuwa waziri mkuu wakati wa Mzee Mwinyi. Hivyo anaambia mimi sijui, kwa akili yako unaweza kumjua Warioba mimi simjui. Kwa akili tu ya kawaida. Wewe unafikiri mimi nakurupuka kusema vitu bila kusoma? Wewe Sinde Warioba, labda niuelezeni huyu mzee kwamba ni muongo. Sema, yani nasema tu wazi ni muongo. Na ni mzee anatakiwa angaliwe sana. Na kwa mujibu wa taratibu za kiutawala na kiuongozi, naweza nikasema Warioba ni muhaini au anafanya mapinduzi ya kisiasa. Yaani kwa lugha nyepesi. Mwingine amekurupuka wewe ni dini. Hapa tujadili dini. Hatuhitaji aya wala hadithi. Hapa tunahitaji akili na sheria na kanuni na katiba. Na nikakueleza mambo ya dini kama sio upuuzi huo. Usiache lugha za kijinga hapa. Usifanye watu hawana akili. Warioba sio mkweli, ni muongo, anadanganya watu. Kwa mujibu wa taratibu hata za kiutawala na hapa, Warioba ni muhaini au Warioba anafanya mapinduzi ya kisiasa. Huyu ni muasi wa kisiasa. Kwa sababu gani ni muasi wa kisiasa? Jaji Sinde Joseph Warioba, wewe ulikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwanasheria mkuu anaingia bungeni na ndiye anayesimamia sheria na kupitisha na kuona kwamba ili jambo ni zuri kwa serikali yako. Warioba, katiba yote na sheria yote hii ndio uliitumia wewe ukiwa waziri mkuu, ndio ulitumia ukiwa mwanasheria wa serikali. Ina maana wewe ukiiona kwamba katiba ni mbaya, ukiiona serikali inakosea, haya yote wanayosimamia sasa hivi kina Rais Mwinyi, Rais Kikwete aliyasimamia, Rais Samia Suluhu anasimamia, ni wewe ndio uliyeyaasisi chini ya Mwalimu, au sio wewe? Sasa Watanzania nyewe mna akili gani? Tukisema mnatukana. Huyu mzee hakuwa mwanasheria mkuu wa serikali, aliendesha kwa kutumia katiba gani? Au Rais Samia amekuja na katiba mpya? Si ile aliyotumia wewe ndio anaitumia Rais Samia na wanasheria wake na viongozi wenzie. Vipi mkosoa yeye wewe kujikosoa? Kwanza kubali na wewe ulikosea, ulifanya mambo ya hovyo na wewe ndio ulisababisha labda matatizo. Sasa ndio urudi ushauri. La pili, kitaratibu, kiprotoko. Yaani protocol yoyote duniani, utaratibu wa utawala wowote duniani, maadamu wewe ulishawahi kuwa kiongozi, una siri za serikali, una siri za nchi, una siri ya uongozi na uliotukuka, ukupaswa kuyasema hayo hadharani. Mimi nakueleza ukweli mzee Warioba, nenda kwa mtu yote mwenye akili atakwambia ndio kwambia.
Huwa sina tabia ya kutafuna maneno. Na nyinyi wazee mkiambiwa kweli mnachukia, mnasema mnatukana. Lakini wewe uangalie unavyovunjia heshima serikali. Huwezi ukalilaumu jeshi la polisi, ni unafiki wa mchana. Unasema polisi wameingia kwenye siasa. Polisi toka lini aliwahi kushika mic akahamasisha watu wa CCM? Hao polisi wanaoitwa wanasiasa si ndio wanaokulinda nyumbani kwako? Ukienda nyumbani kwake Joseph Sinde Warioba hata leo utakuta kuna polisi, kuna usalama wa taifa mmoja anatembea naye nyuma yake. Hivyo ni vyombo vya ulinzi na usalama vyote ambavyo na vita vimeshaingia kwenye siasa, kasoro jeshi la wananchi wa Tanzania. Jeshi kazi yake sio kukamata, ni kulinda mipaka ya nchi yetu. Ndio maana ikaitwa jeshi la wananchi. Jeshi letu sisi linalinda, tumeliandaa, likafunzwa, limefunzika, linafanya kazi kwa mujibu wa kanuni na sheria, halidhulumu mtu. Sasa mbona wakati hao polisi wasikulinde nyumbani kwako? Tuambie, waondoa na polisi nyumbani kwako, sio na CCM pale, watakulindaje wana CCM nyumbani? Kwa hiyo wewe mzee sio mkweli, na kama ungekuwa ni mkweli kweli, narudia lugha yangu ile ile, kauli yangu ya mwanzo, mifumo yote ya kutawala inaeleweka. Wewe ni waziri mkuu mstaafu, ni mwanasheria wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, ulipaswa ufanye hivi. Una privilege kubwa kabisa, unayo ofa kubwa kabisa ya kumpigia simu rais, makamu wa rais, waziri mkuu mwenzio Kassim Majaliwa Majaliwa. Unaweza kumpigia simu IGP. Tena IGP ni mtu wa nyumbani kwenu, ni kijana wako wa kwenu kabisa, atakupokea. Kawaida utakuwa upigie viongozi wao simu, uende umfuate mheshimiwa rais, nimekuja, kuna kadha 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 kadha. Sasa unapotoa ushauri watauangalia na wao. Huu ushauri kauleta mzee Joseph Sinde Warioba unafaa kwa wakati huu, unafaa ufanyie kazi. Lakini hayo yote kuyafanya, maana ya kuyasema hayo, lengo ni kuwadhalilisha viongozi walioko madarakani. Ndiyo lengo lako, wala ukuwa na uzuri. Lengo kumdhalilisha rais, kudhalilisha serikali, kudhalilisha jeshi la polisi na IGP akiwemo na vyombo vyake vyote vya ulinzi na usalama, kwamba havina uwezo, vimekaa kuiba uchaguzi, vinafanya mambo ya hovyo, ili wewe uonekane ndio mtu bora kwa upande wa wanasiasa. Watu hawakai hivyo. Wakati wewe mwenyewe kwenye halmashauri kuu ya CCM unaingia, kwa nini kupeleka hayo maoni yako? Na kama ungepeleka ilikuwa na maana, usingekataa. Je, hivyo unavyofanya ndivyo? Ni sawa na mwanaume umegombana na mkeo ndani, unakwenda kuelezea kwenye kijiwe cha kahawa mambo ya mkeo. Kweli mkeo amekukosea, hapo unapoelezea ndio pahala pake. Na mimi nitegemea kwa umri ulionao na mamlaka uliokuwa umeyashika, usingekuwa kiongozi wa kuongoza maasi ya maneno, kwa sababu uasi upo aina nyingi. Kuna uasi wa bunduki, kuna uasi wa maneno. Sasa wewe ni muasi wa maneno, unaandaa watu waasi kwa maneno ili waishambulie serikali. Mimi sikutegemea, kwa sababu nilitegemea kwamba wewe ndio ungekuwa unawapa pozi vijana kwamba mimi ni mtu mzima, nimekuwa kiongozi. Vijana msifanye hivyo, fanyeni hivi, tusikilizeni, tutaishauri serikali kwa uadilifu na kwa umakini. Mimi nilitegemea ufanye hivyo, mzee Sinde Warioba, sikutegemea uyafanye hayo unayofanya. Kwa hiyo inaonekana wewe una chuki binafsi na baadhi ya watu ndani ya serikali, au una roho mbaya, au ni kisokolo kwinyo. Ulikuwa unadhani wewe utakuwa kiongozi. Inawezekana yote ukawa nayo. Lazima tukueleze, inawezekana unafikiri hivyo, lakini watu wa sehemu yako ni kutafakari kakuona ufai. Unapewa maslahi yako yote, serikali inakupa ulinzi, serikali hii inakupa ulinzi, ndio unaitukana.
Serikali hii inayokupa chakula chako, haki zako zote, stahiki zako zote, ndio unaitukana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mimi na imani kwamba wewe kuna kundi nyuma yako, sio wewe. Una kundi nyuma yako, sio wewe peke yako. Lakini mimi nimwambie Rais, sisi Watanzania wenye akili timamu tunaona kazi unazozifanya Mheshimiwa Rais. Jeshi la polisi tunaona kazi linazozifanya ni kazi nzuri, zimeleta heshima kubwa duniani nchi. Polisi imeletea heshima kubwa, imekuwa polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinajitahidi sana kuifanya Tanzania iwe kisima na kisiwa cha amani. Hii amani tunayozungumza, hata wewe Warioba mpaka unasimama kuyasema ukiwa salama, ni amani ya nchi imeandaliwa na polisi wetu wanasiasa wa CCM. Kwa mimi nasema maneno yako Tanzania wote yapuuzeni, ni maneno ya mfamaji uishia kutapatapa, hayana ukweli. Nimeangalia yamejaa chuki, yamejaa husda, yamejaa wivu, yamejaa kisokolokwinyo, hayana mantiki yoyote wala hayana uzito wowote. Warioba. Mwingine akaniambia wewe hujui, hata hujui chochote, kwani alianzisha katiba ile wakati wa kutunga katiba ni Warioba. Hujui wewe, nenda kasome shule. Aliyekuwa mwenyekiti wa ile mabadiliko ya katiba ni nani? Na aliyekuwa kidomodomo kimbelembele sio Warioba. Kila wabunge walitaka kusimama Warioba huyu, kila watu walitaka kupanga Warioba huyu, na kazi yake ameshaifanya kukusanya maoni, lakini akataka mpaka yale maoni ya wabunge yaonekane hayafai, ya kwake ndio yanafaa, kitu ambacho tunamshangaa Watanzania. Yaani akaonekana kwamba katiba aliyoiasisi yeye au aliyozunguka kutafuta maoni ya kwake ndio bora zaidi kuliko hii tulionayo. Jamani, hivi katiba ingekuwa na ubaya huo mpaka kama Warioba kwa mazuri, mbona watu tupo tunaishi? Serikali inakwenda, maisha yanaendelea. Ni roho mbaya tu za Kiafrika. Sasa akaibuka mjinga mmoja na mjibu mjinga kwa ujinga wake. Akasema siku hizi Mwaipopo nitaanza kukupuuza. Kwani mimi nilitaka uniunge mkono? Ukisema siku hizi Mwaipopo nitaanza kukupuuza, mimi nataka niunge mkono mtu mjinga kama kamunga mkono Warioba, mimi sikutaki hata mimi. Nimekwambia unisupport. Mimi sikutaki. Watanisapoti watu wenye akili, wa Tanzania waliokwenda shule, wenye akili timamu, wanaojua nini ninachozungumza na nini maana ya utawala. Wewe kamsapoti Warioba wako. Kwa nini nimekataza bwana? Nenda kwa mzee Warioba kamsapoti. Lakini mimi nazungumza ukweli. Na lazima tufike sehemu tuelezane ukweli. Watanzania tuache unafiki. Na hatujui hata tunachokisema. Watanzania hawa si wa kweli. Mama Rais Dr. kipenzi cha Watanzania Samia Suluhu Hassan, hawa Watanzania kwa asilimia kubwa ya Watanzania, baadhi yetu uwezo wetu wa kufikiri ni mdogo mama. Kwanza hatujatembea wengi, Watanzania wengi hawatembei. Watanzania wengi shule hawakusoma. Watanzania wengi nchi yao imeweza kujengwa juzi. Hizi kompyuta wanaweza kuzitumia juzi. Kwa hiyo dunia yenyewe wanaendesha baadhi yetu kwa kulishwa maneno na watu. Mfano, Watanzania wa wakati ule wa jukwaa la katiba, mabadiliko ya katiba yanaandaliwa, mwenyekiti akiwa Warioba, kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Humphrey Polepole. Wakati ule Polepole alitikisa sana Tanzania ya Dar es Salaam, na alisifiwa sana na wafuasi wa Chadema na wapinzani wa CUF na vyama vingine, wakamwona ni jemedari vijembe. Baada ya uchaguzi kupita, Humphrey Polepole akawa mkuu wa wilaya, akaja kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM. Polepole akawa anafuatwa tena na hawa, akaambiwa vipi katiba, aliwaluka miguu 18. Tukaanza kumbomoa na kumkataa. Hata akifanya jema Polepole wakawa hawamtaki. Sasa ndio wajua wa Tanzania, yani wao wanataka baadhi ya watu wakitoa ujinga wao usapoti.
Usapoti ujinga. Polepole alivyokufa Magufuli akabadilishwa kazi, akateuliwa kuwa mbunge. Polepole akaanza tena kusema, kushambulia serikali. Watanzania tena wakaanza kumsupport. Sasa ni watu wa ajabu tu. Yaani wao mradi uonekane unaishuti serikali, basi wao wanafikiri ndio mwanaume mwenye akili. Jamani, mimi nataka niwaambie ukweli. Serikali ya Tanzania hii, na hili nasema kwa dhati kabisa na Mungu shahidi, siku ikija kuondoka wakaja wengine, naamini kuna watu mtalia na mtajuta na mtaikumbuka serikali. Iangalieni Kenya. Mtu mmoja leo kanipigia simu asubuhi huko Mwanza huko. Yeye anaendesha siasa za ukanda. Anaambia wewe Mwaipopo, kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unaifanyisha Tanzania na Uganda na Kenya, usifanyishe na nchi zilizoendelea? Sasa wewe una akili. Nikaifanyisha Tanzania na Ulaya. Nimemuuliza nionyeshe nchi gani yenye maendeleo katika nchi za Afrika Mashariki na Kati mpaka na Kusini, ili si tuifuate iwe mfano iliyokuwa na utulivu na maendeleo ya kati kama Tanzania. Akakurupuka akasema nchi nzuri ya demokrasia Zambia. Nikamwambia acha ushamba, mimi Zambia nimekaa. Hivi Zambia wanatuzidi nini sisi Tanzania? Jamani, si mko vijana pale Mbeya mnakwenda Zambia kila siku Lusaka. Hivi maisha ya Lusaka na Dar es Salaam unaweza kuwa sawa? Yako sawa. Hivi kweli Tanzania? Wakati wa Zambia wakija hapa ndio kama Marekani. Zambia ishinde Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio Marekani ya Zambia. Watu wako tabani. Watu wako bure kabisa. Tanzania nchi yenye asali na maziwa. Wewe ni wa kweli. Nurdin anajiita Nurdin. Mimi sijui kama Nurdin, Nuru Shetani, Nuru nini, atajua yeye mwenyewe. Lakini amejiita Nurdin, inawezekana Nuru Shetani. Anasema wewe ni Muislamu mwenzangu, lakini nimekupuuza sana. Sasa angalia wewe una akili. Uislamu unaingiaje kwenye haya maneno? Yaani unataka kujua kwamba Nurdin wewe kichwa chako ni Nuru Shetani, sio Nurdin. Ni maneno unayotoa. Mimi nimezungumzia Uislamu hapa. Jamani, Watanzania wenzangu mnanisikia. Nimezungumzia Uislamu. Labda nikueleze kwa sababu huna elimu ya dini, nikugusie kidogo katika dini. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ameeleza kila watu na makundi yao. Na anapoeleza kwa makundi anaongea nao kwa jinsi walivyo. Katika Qur'ani Mungu ameanza kusema ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mlioamini. Hapa anawagusa waumini wa Kiislamu. Anawagusa waumini wa Kiislamu, anawaeleza pepo yao ilivyo. Mungu aeleza akawaeleza watu pepo, apepo anawaeleza waumini ya ayyuhalladhina amanu, na anawapa zile sheria sasa za Mungu. Enyi mlioamini, mcheni Mungu. Unaona, nyinyi Waislamu na mmeamini, mcheni Mungu na kuweni wa kweli. Mungu anawataka waumini wamche hasa Mungu iwe peponi na wawe wa kweli, sio watu. Kwa hiyo kuna aya Mungu anazungumza na waumini. Kuna aya Mungu anasema ya ayuhannas, nyinyi watu. Ina maana Wakristo, Mayahudi, wapagani, wote ni watu. Anaeleza mfumo mzima wa maisha. Mimi hapa naongea na watu, siongei na waumini. Kuna aya Mungu anazungumza na Mayahudi na kuwaeleza kwa maneno ya ufedhuli wao walipokuwa. Kuna aya Mungu anazungumza na wanafiki, anawaeleza wanafiki, walimunafiqina walimunafiqati, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake. Anaongea nao Mungu na kuwakanya na kuwaeleza wajijue kwamba dalili hizi anatuambia Mungu sisi ni msabituna. Sasa ujue hata Mungu anapozungumza ndani ya Qur'an anatumia lugha gani? Mimi nazungumza na watu, sio Waislamu. Sasa nitakuona wewe ni juha. Kila jambo mtu akisimama kusema umegusia udini, unaonekana ni mtu wa ovyo, ufai hata kwa dunia hii unaita Nurudini, inawezekana ni nuru shetani, sio Nurudini. Sasa Nurudini jina kubwa ambalo mtu anatakiwa na akili. Unaelewa eh? Nakueleza ukweli. Nakueleza ukweli.
Sio mwenzako kule anaitwa Nurdin Kishki, Sheikh Nurdin Kishki, unamwona alipokuwa na akili? Yule wa kule Sheikh Nurdin Kishki, unamwona alipokuwa mwenzako na akili? Kwanza ni Sheikh, pili mcha Mungu, tatu ana maarifa na akili, nne ni kiongozi wa watu walioamini. Yule ndio akinipa maoni naweza nikasikiliza. Ukanipa wewe ni shetani unajiita Nurdin, unachafua majina ya watu wenye heshima yao. Ujue hata falsafa ya maongezi. Wewe unakuwekea X tu. Nenda kakae na ibilisi huko. Tuachie dini yetu. Ukijitafia mwanae kama vile na laana ya Musa, sio na laana ya Mtume, sio na laana ya nini, hata wasielewi. Unaona? Ukijitafia wewe nishamkanya mimi kwanza simtaki wala sioni kama ni mtu mwenye akili. Mimi namuona ni kama vile ndondocha tu fulani au kibwengo fulani kinachosumbuka na dunia. Kwa shetani hayuko, kwa Mungu hayuko. Sijui atakaa sehemu gani. Kwa hiyo tatizo ni watu kutokujua nukta ya mazungumzo. Hata rais anapotoka kuna vikao anakaa na sisi mwenzake anaongea nao kama makada wenzie. Na kuna wakati rais anaongea kama rais na amiri jeshi mkuu. Anaongea na Watanzania wote. Hakuna cha CCM wala Chadema wala ACT, wote ni wa kwake. Lazima ujue hata speech za rais, ujue maneno anazungumza rais kwa wakati. Kwa punguzeni lugha za kujifanya mnajua na kumbe hamjui. Mzee Warioba wewe ni zilipendwa. Sasa hivi watu zilipendwa wameshaweka kwenye mabegi. Hawana mpango nao tena. Sasa hivi watu wanaingia Bongo Flava. Na ndio maana sasa hivi hata akisimama hapo mtu akapiga zilipendwa watu watacheza, wazee wanaovaa pekos na mabuga leo malaizoni huko. Wewe unataka kuletea watu wavae pekos dunia hii, mzee Warioba? Dunia hii watu hawavai pekos tena baba, wala kabaladini, wala kiprini hawavai, wala waweki wei tena, wala wavai laizoni, wala wachezi twist tena. Siku hizi hakuna hiyo baba Warioba. Hii dunia ni ya Bongo Flava ya kizazi kipya. Watu wanakwenda mchaka mchaka. Hata uwezo wa polisi umekuwa ni wa hali ya juu. Zamani polisi utamkimbiza anakimbia, leo hii mkimbize polisi atazunguka tu mbili, akigeuka unapata mtama chini. Watoto wanasoma, wanasoma kila engo. Sasa wewe utabaki mzee wangu na hizo nywele zako wewe umesimamisha. Unasema unasemea watu kumbe Tanzania kushangilia na kungoma, siku ya uchaguzi hawako na wewe. Swala la kufa. Narudia tena swala la kufa na la wizi wa kura, mimi siwezi kulisemea. Kwa sababu mimi sio mlindaji wa kura wala Warioba kulinda kura. Narudia, swala la kura mimi silisemei wala mimi sikulinda kura wala wewe Warioba ukulinda kura. Huo wizi unaosema kwamba unafanywa zamani, CCM ilikuwa inafanya wizi, mpiga kura yani anayemgombea ndio anaiba mwenyewe kura. Leo hii kura zinaibwa na wasimamizi. Sijui ukidaiwa ulete ushahidi hata mahakamani utauleta huo, sababu ni uchonganishi. Ni uchonganishi mkubwa. Tena uchonganishi wa hali ya juu. Yaani unafanya vyombo vyote vya ulinzi wa usalama vilishindwa kubaini hayo umebaini wewe. Wewe umeyapata wapi haya? Kwa nini umesikiza maneno ya upande mmoja? Hizo ni kasoro tu za uchaguzi. Duniani kote zipo. Kote. Swala lingine mmoja amezungumza kuhusu tiba. Anasema Mwaipopo shirika tiba zako tu huko mara ushirikina. Brother, sasa labda nijikita hapa nizungumze. Mimi nafikiri hiyo ni husuda na ni chuki. Tiba duniani sifanyi mimi peke yangu, Wakristo wanafanya, Waislamu wanafanya. Isaac Ndodi alikuwa hapo tena mchungaji. Mbona alikuwa anatibu watu? Alikuwa anaita watu kwenye madawa ya miti shamba. Mbona mkuta mshirikina? Tena mchungaji Isaac Ndodi alikuwa pale Itungi hoteli. Mbona mkuta mshirikina? Ila akifanya Mwaipopo mshirikina. Yaani kuulizani mseme tu. Mbona alitibu watu? Wako Wakristo wangapi wanatangaza tiba za miti? Mbona mtu ashirikina? Na mimi sijamlazimisha mtu, anayetaka aje, asiyetaka aje. Sio lazima. Ni hiari ya mtu. Anapojisikia atakuja. Na watu wanakuja wengi na tunawahudumia wanapona. Wewe baki na kisokolo kunyo, umekwama maisha, unategemea Chadema ichukue nchi ije kupe maisha.
Hakuna maisha ya bure. Mbowe na maisha yake, Tundu Lissu na maisha yake, ana watoto wako Marekani wanakula kuku. Wewe utabaki unavaa jinsi lenye vilaka kwa sababu hutaki kujishughulisha. Katafute maisha yako. Hii nchi imeachiwa, iko huru. Serikali yetu haina roho mbaya na mtu, inataka watu wajimwage, watafute maisha, wale kuku. Kasoro tu usiibe na kuuza madawa. Unaweza kutafuta riziki kwenda kulima, kalime. Serikali haikuzuii sana, itakupa na msaada. Labda tukuelezeni kama mjui. Serikali ukifanya jambo ambalo linakubalika kisheria inakusupport. Sasa wewe baki kulaumu tu kila mwaka usikilizie uchaguzi, hakuna kitu kitakachoendelea. Hakuna mtu aliyesoma aje kutetea wewe, hayupo zaidi ya serikali yako. Serikali tu ndio yenye mamlaka ya kukuwekea maisha wewe. Ndugu zangu, serikali inafanya kazi, japo kwa madhaifu yapo na makosa yapo. Leo nilikuwa hospitali Amana, nilipeleka jamaa yangu Amana, wallahi hapa bili ambayo ungelipa hospitali private labda shilingi 50,000, pale unalipa shilingi 20,000. So, utasema serikali haifanyi jamani? Hata kama kutokana na matatizo ya madaktari wanajikokota, lakini watu wanatibiwa, watu wanapata afueni. Kuna vitu tufike sehemu tushukuru serikali inafanya, acheni unafiki. Nimwambie Mheshimiwa Rais jambo moja nimeliona kuhusu madiwani wa nchi nzima. Na hivi nataka niwaambie watu wajue, hakuna watu wanaofanya kazi nchi kama diwani. Hata mbunge amfikii diwani. Yaani ni ukweli kabisa, hata mkichukia. Madiwani ndio wanaokaa na watu kule chini. Na maisha yetu yote kwa asilimia kubwa yako kwenye halmashauri. Na halmashauri zote wanaokaa wakaaji humo ni madiwani. Mimi ningeiomba serikali ibadilishe mifumo hii. Badala ya kuwapa hizo 350,000 kwa mwezi, wafikirieni mwekee mshahara wa milioni 2 madiwani. Yaani ukweli kabisa. Sababu diwani anachukua milioni 350,000, 350,000 diwani kwa mwezi. Akikaa kikao sijui anachukua shilingi 70,000 kikao kimoja. Wakati 300,000 hiyo ni posho mbunge. Diwani miaka mitano akimaliza pensheni yake anapewa milioni 11 tu. Mbunge karibuni milioni 100. Sasa mimi ningeomba hapa kidogo mrekebishe sheria. Diwani apewe mshahara leo kutosha kama milioni 2 au 3. Kwa sababu wao ndio wanaotusimamia huku chini kwenye halmashauri. Wanafanya mambo makubwa sana. Haya mahospitali yote, usimamizi wa pesa zote za serikali huku kwenye halmashauri ni madiwani wanafanya kikweli. Barabara za mitaani hizi ni wao, haya masokosoko ni wao, kero zote za mitaani bado kuna watu, kila mtu akiamka, mheshimiwa diwani mimi hiki, na wanafanya, wanatoa mpaka chakula kusaidia jamii. Kwa hiyo ningeomba serikali hao watu na wao iangalie, iangalie kabisa. La pili, wenye viti wa mitaa na wao waangaliwe. Ningependa lile nalo liangaliwe, badala ya kusubiri hizi posho za kuleta sijui faili kaleta ile 5,000, ili wafanye kazi kwa motisha zaidi zaidi zaidi, na wao wangekuwa mshahara hata 500,000 kwa mwezi. 500,000 wapewe kwa mwezi wenye viti wa mitaa. Yaani ni ukweli, ili anapokengeuka akione cha moto, sasa anapewa mafungu. Kwa hiyo nimalize na kujibu vizuri hili swala la tiba. Tiba Waislamu, hawa watu wanaonekana hawana akili sawa sawa. Mwenyezi Mungu kaumba miti ili tuitumie katika matumizi ya kisheria, sio ya kuloga. Mfano leo mama mmoja alikuja hapa kwangu, katoka Omani. Katoka Omani Uarabuni, kanifuata mimi Tanzania. Huyu mama amekuja na mtoto wake wa kike. Nisikilizeni vizuri. Mtoto wake wa kike alikuwa anakataa wachumba, anashinda ndani, wachumba wakija hataki, wakati mwingine akawa anapiga kelele, akawa na hasira, haheshimu wazazi.
Mama akamwambia twende, alinipigia simu akiwa Omani, akamwambia njoo. Akafika hapa nikamtafutia hoteli, amelala. Siku ya kwanza ya pili tukaenda tukakaa, nikamwangalia yule mtoto, nikamwona mtoto ana shetani wa kijini. Yule mama wa Kiarabu nikaona kama anaamini kama haamini vile. Unajua nafsi yote ya mwanadamu lazima iwe na wasiwasi. Wallahi Mungu ni shahidi. Yule mtoto nikampa huduma yetu ya tiba. Siku ya kwanza tutumie mafuta, tukampa na miti fulani akatumia. Siku ya pili, siku ya tatu, yule mtoto alianguka chini. Kumbe alikuwa na shetani wa kijini. Yule shetani akasema naomba nitoke. Hatupendi kujitangaza, kupiga piga picha kama mnavyofanya wenzetu. Sisi hatutaki hayo. Kupiga picha ni kumdhalilisha yule mgonjwa unayemtibu, kwa sababu tiba ni aibu ya tabibu na mgonjwa wawili tu, ni secret, ni siri. Huwezi kuwa unaishuti unaitoa, unataka promotion, nani akuone? Tunasema tu ili watu wajue tunayafanya hayo, lakini hatuwezi kuwadhalilisha watu. Mpaka mwenye hoteli alikuja alishangaa, yule binti mzima. Wanaondoka wanapanda ndege kwenda Omani. Hivi leo hii, leo kwa hizo pesa nilitumia mimi. Wale tumeacha ndani. Wallahi mama kanitumia riali 200. Kunipa sadaka tu yale yaliyomtokea Omani alipofika. Riali 200 kanitumia kunipa sadaka. Anasema shekhe, sadaka hiyo na kuomba uje Omani, kuna ndugu zangu wengine uliofanyia tiba. Nikamwambia hapana, siwezi kuja na wagonjwa wengi. Kama unahitaji nitakutumia dawa. Leo nimetoka kumtumia dawa na akanitumia riali 200. Ananiambia ni sadaka, chukua mwanangu. Sasa je, tusipojitangaza na kuambia watu ukweli, hawa watu tuangeangamia? Hizo neema angezipata? Kwa hiyo niseme kwamba anayetuponda basi inawezekana ni mchawi, anaumia tusitibu watu. Anayetuponda ni mchawi. Dalili ya kwanza ya mtu aliyeathirika na mchawi, na wachawi wengi wanaloga ndugu zao. Matatizo mengi yanayofika katika familia yanatokana na wachawi walioko katika familia. Wanaharibu watu wakose kazi, wakisoma wasielewe, wakimaliza vyuo vikuu wakose maisha. Unazaa watoto wengi walikuwa waelewani, ukilala unaota ndoto za tendo la ndoa, maradhi yanakuandama, mwili mzima unakuwa unauma. Tusiyasema imekuwa nongwa. Tukisema haya nayo imekuwa nongwa, yaani unatetea wewe mpaka uchawi unautetea, tusishughulike nao. Mpaka shetani unamtetea. Ama kweli Watanzania mna husda, mna chuki mbaya sana. Na hiyo husda kwa sababu hamtaki kujishughulisha. Fanyeni kazi. Wewe ukiniambia mimi husda kwa kutibu na roho yako mbaya, kafanye kazi. Unakaa unashinda nyumbani kusubiri nyumba ya ulisi. Nenda kukangaike, mjinga mkubwa wewe. Umekaa nyumbani unasubiri babako afe ulisi. Babako hana mpango wa kufa. Mjinga. Unasubiri babu yako afe. Kajenge nyumba ya kwako. Kwa nitaka niwaambie ndugu zangu, uchawi upo. Watu wengi wanaharibikiwa maisha na uchawi. Na wale watu ni matatizo ya mgoro. Mtu ana tezi dume, mtu ana vidonda vya tumbo, biidhnillah kwa uwezo wa Mungu. Wallahi tunamtibu na anapona. Wala sio wasiwasi. Na tuna dawa yetu moja ya sukari tunaiandalia uzinduzi. Tutaeleza vizuri kwa kweli. Sasa basi, yeyote atakayehitaji huduma za tiba za kisheria kwetu, akiwa nje ya nchi tunamtumia kwa DHL, akiwa nje ya nchi. Akiwa ndani ya nchi tunamtumia kwa mfumo wote, na unaweza ukatupigia simu yetu kwa kutumia namba hiyo hiyo kwa WhatsApp ukiwa nje. Ukiwa ndani piga kwa namba za kawaida tu. Message atujibu, samahani, tunakuwa tuko busy. Tunatuma dawa zetu kwa DHL. Na wale watu hawawezi kushiriki tendo la ndoa, kuna dawa inaitwa Hakuna Kulala. Kwa kweli brother, utaenjoy. Sikufichi. I'm telling you. Wallahi nakwambia utaenjoy. Hata uwe na sukari, uwe na pressure, ni maradhi yanayoua nguvu. Tutakupatia hakuna kulala. Utaenjoy na afya yako itarudi vizuri na utarelax.
Wala usione aibu, wewe tupigie simu, tutakutumia popote ulipo. Na kwa 90% sasa hivi nguvu watu hakuna vyakula. Mimi niwaombe msiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo. Tutaendelea kutoa majibu na tutajibu, na hatuwezi kuacha lolote linalopita, tutajibu tu. Rais Samia ni rais wetu wote na nchi yetu wote. Akisema Warioba na sisi tunasema, akisema wanani na sisi tutasema. Yeyote atakayesema sisi tunasema tu. Ukielewa tumesema, usipoelewa tumesema, ukikubali tumesema, ukipinga tumesema, ukiamini tumesema, usipoamini tumesema. Ukitaka hivyo ndio hivyo hivyo, usitake hivyo ndio hivyo hivyo, utajua wewe na mnafiki mwenzio. Sasa wanafiki mmebaki mmesimamisha masikio yenu kama sungura amekosa chakula. Pia wanatoa Mungu. Acha unafiki wewe. Weka koti kubwa mpaka limekuvaa kwa ajili ya unafiki, unashindwa hata kutulia kwako. Kaa kwako. Unajifunza ushetani. Niwashukuru sana watukufu wa Kiislamu na msoko wa Islamu. Niwashukuru sana. Niwashukuru sana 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 sana. Niwashukuru sana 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 kwa kutuelewa. Tena niwashukuru sana na nawapenda sana. Nawapenda sana. Mungu awabariki na Mungu ibariki Tanzania, mbariki rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunakupenda rais wetu kwa ajili ya uzalendo wako, kwa ajili ya nchi yetu. Tunakupenda IGP wetu wa polisi kwa ajili ya uwezo ulionao, na tunawapenda polisi wetu. Tunawapenda sana. Tunawapenda wanajeshi wetu, tunawapenda usalama wetu wa taifa. Tunawapenda uhamiaji, tunawapenda watu wa fire, vyombo vyetu vyote vilivyo usalama tunavipenda, tunaviheshimu. Makamu wetu wa rais, waziri wetu mkuu, tunawapenda sana. Tunakubali kazi mnayofanya makamanda. Tuko na nyinyi na tuko nyuma yenu. Uzalendo ndio dini. Ukimwona mtu mjinga hana uzalendo wa nchi, hana dini huyo. Ovyo tu. Uzalendo ndio nchi, nchi yangu ni hii. Leo Dar es Salaam yote imetawanyika. Watu wanakimbia zaidi ya milioni 2. Wako hapa Dar es Salaam wengine wanauza kuku. Waarabu walikuwa na maisha yao chini ya moja, Mwarabu juzi naongelea pale Arusha. Wallahi anauza kuku. Anachoma kuku ndo anakuzia. Mwarabu wa Sudani wamejaa chungu mzima wa watu na elimu zao ni masheikh wakubwa wanazalilika. Nchi imeharibika kwa kudanganya danganya mawazo ya kijinga. Wakongomani ndio hao wanakimbia nchi yao. Tudanganya bwana, kutuvugia kisiwa cha amani. Watu tunakwenda tunakotaka, tuna enjoy. Watu wana enjoy hata kama ala zetu za kushindia kahawa. Hiyo ndio aliyotukadiria Mwenyezi Mungu. Siku Mungu akisema tule maziwa tutakula tu. Niwashukuru sana Watanzania, endeleeni kuwa wazalendo. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.